Yo, what up people, it's your homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambayo inapatikana kupitia Zaidiyanusumedia YouTube channel. I'm in the building na mwanangu Banto kama kawa, kama dawa.
Kama kawa, kama kawa.
Last time bana ulinipigia introduction. Mimi leo ashaanza ku grow. Nasema ashaanza ku grow Banto, au sio?
Hata nimesahau.
Last time ulinipigia introduction. Sasa leo sitampigia introduction. Jikaribishe mwenyewe alafu ukaribishe na washikaji, au sio?
Oa, nimesahau.
Ah ah. Anzungumza mwenyewe pia sawa.
Oa, jamaa karibuni bana katika You and I podcast.
Anazungumza.
Ni mimi wewe ni yule yule na yule yule Bantu mmoja, hakuna mwingine. Kwa mitambo bana, karibuni bana, na ukiangalia hii video usichoke kusubscribe pia kama wewe ni mgeni. Na pia kama umeambiwa na mwenzako kuwa kuna vijana wana story kibao, ndo sisi basi.
Au sio? Za wiki nzima tutakukusanyia alafu tutakuletea,
Za wiki nzima tutakusanyia tu, si vilalo. Ukitaka kuvita vilalo vite vilalo, lakini je, tuko pamoja sana, utafurahi.
au sio?
Yeah.
Au sio? Mambo ndo kama haya wanangu, au sio? Bana, simamisha, simamisha, simamisha.
Asimama.
Asimama, simamisha.
Ashukisha.
Alisema simamisha, simamisha ama simama.
Nshukisha.
Hebu ngoja tucheze hiyo video kidogo alafu tuangalie inakuwaje.
Yeah. Yeah.
Simama bana. Simama. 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 Bana, si zifungua bana. Simama. Ah, simama. Bana, si utusimamishe bana. Simama. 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 Simama.
Hiyo video nilivyoiangalia, nilivyosoma, nilisikia walikuwa kwa sherehe za Easter usiku.
Aha.
Walikuwa wameenda sherehe za Easter usiku, walikuwa kama wamekuwa wameenda clubbing ama nini. Yeah, so ile kutoka usiku ndio hiyo gari sijui ilifanya nini.
Ni kama ilikuwa sijui polisi wameishuku iko excess, kitu kama hiyo.
Iko excess, yeah.
Yaani walisimamishwa na polisi.
Unajua, yeah.
Unajua wakakataa kusimama. Wakaekewa mawe kwenye barabara nini na nini, jamaa akapita kenda nayo akachanganya area barabara ya Ngara huko kuelekea sijui Dandora, sijui Ndendora huko kuelekea huko.
Yeah. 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 Yeah.
Jamaa akachanganya.
Yeah.
Watu kwenye gari kila mtu simama, simamisha, simamisha, simama. Kila mtu apigania uhai wake, lakini dereva akamwambia nini? Hakusimami mtu hapa.
Hapa hatusimami.
Hapa hakusimami mtu hapa.
Walipiga nduru lakini unatuleta utatoka kwa shida.
Nduru zilipigwa.
Hiyo video mtaona iko hapo juu.
Yeah, of course. Ndio hiyo ameicheki hapo.
Yeah.
So I don't know man. Unajua mambo kama haya ndio yanasababisha ajali.
Lakini unajua mimi for the first time mimi vitu huwa navionaga USA huko bro.
Jamaa nimeangalia movie nyingi.
Amerika. Sasa huyo dereva kama ameona movie nyingi akasema mimi mpaka nitembee nao.
Akasema mpaka nizunguke nao.
Kama naweza hata mimi ni wa kwanza kufanya Kenya.
Hata wewe labda mtuambie Kenya mshaona issue kama hii kweli? Mimi sijaiona.
Na ujue jamaa alisave.
Alisave.
Alikwenda akaenda akapiga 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 mpaka akawatoka polisi.
Lakini Garamwera aliona ni ya kamzee mzee, hiyo Garamwera mzee.
Sasa pengine ndio ikaachwa ama nini?
Kama ilachwa nyuma.
Sijui, lakini sasa wana mapolice chase kama vile majuu majuu. Kuna mpaka helicopter huwa yaja.
Kimajuu hiyo. USA daily ziko, US daily ziko.
Lakini sasa Kenya sijui vipi yani.
Kenya kigari kilikuwa kimoja.
Kigari kimoja alafu wapeleka na njia.
Wajua ukifuatilia US fresh ukiangalia US huwa gari moja linaweza kuchase. Alafu ma radio call nyingi mzee, magari za kibao.
Alafu communicate na zile
Communication nyingi mzee, ile ambayo iko mbele anafunga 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 mpaka helicopter, mpaka inaonyeshwa mpaka kwa TV.
zile police station zingine. Yeah,
Umenipata? Lakini sasa Kenya mzee, Kenya live ilikuwa iko kwa TikTok mzee.
Kiingia mahali kokote washikwa.
Wanajirekodia wenyewe.
Baadaye
Hii evidence ya simu sisi tulijiunga na dereva, tukujiunga naye.
Alafu bahati nzuri dereva mwenyewe pia alikuwa Ni kama alikuwa yajua afanya nini.
Alikuwa fresh.
Manake kufanya kitu kama hiyo mwanangu sio rahisi.
Afaa na moyo, anaitwa Galbi, afaa
Wenyewe wasema wenyewe wasema waliingia sehemu zingine ambazo yani hata hawajui wapi. Ingia chuu chuu, washangaa chom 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 chom. Waondokezea mahali huko, dereva yawaambia shukeni. Mlango pia ufunguke.
Unajua, nilisoma comment jamaa anasemaje kwa hiyo video? Kwani jamaa mko mnataka kumshikia wapi? Mlisema mnashuka wapi mwisho? Kwa sababu sasa simama na bado gari haijafika.
Na gari Jamaa dereva alikuwa amejipanga.
Subirini msimamishe kwanza mko mwaenda.
Jamaa alikuwa amejipanga sana.
Yeah, dereva kama alikuwa na anajua nini anafanya.
Jamaa alikuwa amejipanga. Na by the way inaonekana alikuwa na mess. Kwa sababu huwezi kimbia polisi kama huna makosa.
Hiyo gari pale ilikuwa ukiangalia kwa hiyo video, sio na hiyo video gari ukiangalia iko full.
Yeah, watu kibao.
Iko nyanga nyanga imejaa. Yeah, so alafu unajua NTSA sasa hiyo wanashika hata walikuwa na crackdown, wanashika passengers wenye wamezidi.
Na pengine
Hawashiki dereva, hawashiki gari.
Excess.
Excess, wewe kama kwa excess wanakutoa.
Makosa ni yako.
Makosa ni yako. Wewe mbona upande gari na excess?
Umeona ni excess na umejikilia tu.
Lakini pia hapo hapo pia naweza sema pia NTSA wacha wafanyie kazi kwa sababu hata Mombasa Nairobi highway mazee, hiyo barabara mzee imekuwa na ajali kibao. Hata ni jana usiku kama juzi, ni jana I think jana usiku. Jana juzi usiku, jana usiku, juzi usiku hapo kumekuwa na ajali pia, watu 11 wamededi.
Du.
Yeah. Watu 11 wamededi. Na previous week pia kuna watu wamededi. Na pia yani sasa hivi bana wanafunzi wamefunga shule bana.
Holidays.
Madereva tuweni makini, tutaongea hichi kitu mpaka lini?
Alafu holidays
Alafu holidays pia ndo hizi bana. Watu wanasherehekea Easter, watu wengine wanasubiri Ramadhani ishe, Idi ije ianze.
Ishe bana, Idi yaja.
Sasa hivi holidays zimejaa, alafu wanafunzi wamefunga, wengine wanaelekea nyumbani, unapata?
Kama
So tafadhali madereva, alafu NTSA, serikali pia NTSA, chukulieni hii kitu makini bana. Murkomen pia penye huko, CS wetu bana wa transport nini. Hii vitu shughulikia bana, tusiendelee kupoteza nini vile maisha kwa jambo kama hili bana.
Bana.
Tutaongelea kuhusu ajali kweli haina kinga, lakini bana kuna zingine pia zinaweza kingwa bana.
Zinaweza epukika.
Zinaweza epukika. Sasa una gari ni 14 seater.
Watu wakizingatia.
Una gari ni 14 seater lakini waliokufa ni 24.
Kama ingine ulinionyesha ile kigari watoto wa skuli.
Watu wa skuli 30, dereva akimbia kwenye gari kimoja.
Wanafunzi 30 kwenye kigari cha 14 seater.
Nakuru kujua kwa Nakuru amekuwa wapi?
Hapo shule na makosa.
Sasa unaona dereva na makosa.
Dereva naye ana makosa kubeba watu wote hao.
So tuangalie ni vitu, tusipoteze maisha kwa kitu ambacho tunaweza pukana navyo bana.
Ya, noma sana.
Madereva pia tuangalie, unawabeba ama ambao unawafinya kwa gari moja, pia inaweza kuwa pia ni familia yako.
Ya, kwa
Au ukipata labda inaweza kuwa mtoto wako amebeba kwa gari nyingine, aliyofinywa hivyo kwa sababu wewe huwezi enda kumchukua.
Ya.
Utasikiaje? Utasikia vibaya.
Watoto wa watu wale.
Watoto wa watu na pia ni baba za watu. Hata wale odedi pia ni wana familia zao.
Ndio hiyo sasa.
Au si ajali haina kinga, lakini pia tukinge ajali zingine bana.
Ya, man.
Yeah.
Yasikitisha sana.
Yasikitisha vibaya sana.
Yasikitisha sana. So mlioko barabarani bana, madereva na wale ambao wanatumia usafiri wa kila siku kwenda hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Your safety yani ndio iwe ya kwanza.
Yeah, safety comes first.
Iwe ya kwanza.
Usipande excess.
Ukiona ni excess, magari yako kibao, panda gari nyingine. Hata kama utachelewa, ni bora ufike salama kuliko ufike marehemu bana.
Yeah. Yeah.
Kwa fika huko ndo umededi kwa sababu ya excess.
Yeah. Yeah.
Ama uweza usifike pia ukashikwa na polisi ikakusababishia pia usifike kabisa huko unakokwenda, ukaenda mahali kwingine.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Asante.
Alafu pia nakumbuka kulikuwa na times wakati wa Michuki walikuwa wameweka hizi namba, dereva aki overspeed
Ilikuwa kwa speed governor ile.
speed governor, lakini pia dereva aki overspeed unaweka kama call this number, call this number, call this number, call.
Alafu hata nakumbuka kwenye nini pia kwenye sijui ni channel gani, kuna channel moja ilikuwa ya wamulika watu kama wanafikia shame on you.
Unakumbuka? Eh. Yeah.
Kuna ile kipindi.
Shame on you. Ilikuwa Kiss, ilikuwa ni Kiss ama ilikuwa
Kuna channel moja sijui ni Kiss, sijui ni channel gani.
Kiss ama ilikuwa NTV na nakumbuka.
Ilikuwa shame on you wanaambiwa.
Shame on you, shame on you. Lakini pia tu, serikali ili turudie na hizo vitu. Lakini namba nini kila kitu. Mtu yote akipiga tueni serious. Mtu akipiga Chukueni, unaona?
Yeah. Bana, kama mtu amezingua amezingua, action ifanyike na at least tutapunguza hizi ajali za barabarani, zitapungua kwa sababu kumalizika haziwezi.
Chukueni action. At least, Yeah, haziwezi, haziwezi.
Huwa ni hazina kinga. Lakini sasa zitapungua
Kwa sababu wewe ni wameweka sijui ni 70 km per hour wanashukisha, lakini bado hivyo ajali zinatokea kwa sababu hawafuatilii.
Bado zinatokea.
Hawa wameweka basi hawafuatilii.
Na most of the things ambazo zina happen ambazo wao wameweka ni kwa sababu ya kutokufuatilia.
Kutofuatilia.
Inaweza kuwa kitu kimewekwa mikakati mizuri kabisa, lakini since hawafuatilii zitaendelea ku happen.
Kweli. Kweli. NTSA. NTSA tafadhali.
NTSA tafadhali, kama mumeona hii video wataona.
Wataona, tutawafikishia, tutawatagi.
Tutawatagi NTSA, ama kama mtu yote wafanya kwenye NTSA mfikishie ujumbe wetu bwana. Mwambie sisi tumesema tunataka mfuatilie kile ambacho kinaendelea. The other thing, nimeona Otile Brown amefanya show. Is it jana ama juzi?
Kwa jana.
Jana.
Yeah.
Lakini sasa ni kama mwamba alikasirika akatoka pale kwenye stage.
Ni juzi, ilikuwa juzi.
Juzi, eh?
Yeah, juzi.
Alikasirika akatoka kwenye stage akaenda zake.
Walimzoma.
Wewe kama shabiki umefika pale, Otile Brown, Otile Brown. Alafu huyo mambo yaenda zake.
Wajua, niliona wale ambao walikuwa kwa hiyo event wakicomment wakisema alikuwa haengage vizuri na mafans.
Na mafans.
Sawa. Alafu wengine walikuwa wanasema penye alikuwa amesimama, alikuwa amesimama mbali na mashabiki walikuwa wanataka aje karibu.
Haonekani.
Yani at least awa entertain.
Pengine ni setting ya stage.
Hata kama ni stage, kuna wakati unaonaga wasanii mpaka wanashuka. Sawa, si safe, lakini kuna wakati wasanii mpaka wanashuka wanapatia tu mikono.
Chini.
Nenda uzunguni utaona vitu kama hivyo. Unajua vitu uzunguni unapatia tu mikono, unapatia tu mikono at least morali, sijui.
Ya, uzunguni baba, Kenya kule unashuka. Kenya wale ukishuka unafanywa vibaya pale.
Unaona? At least
Umehamwa, umeibiwa vitu.
Vua shati, rushia watu, engage na mafanzi. Sijui kama unanielewa.
Sasa ndio maana akatoka kenda zake.
Sasa watu walimzoma.
Tumelipa.
Tumelipa.
Sasa
engage na sisi. Mimi pesa yangu ndio inakuweka hapo. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nimeweka ma posters kwa wewe unakuja kutuperformia.
Promotion nini na nini
Promotion, unaona? Ukatushawishi mpaka tukafika pande hizo.
Na kuna watu wengine wameenda pale kwa sababu yake.
Kwa sababu yake.
Hata kama kulikuwa na wasanii wengine, lakini Yeah, mashabiki wake.
Yake mwenyewe Otile. Unaona?
Amewa disappoint of course.
Ame disappoint watu wengi.
Ame disappoint Otile bana, ume disappoint mashabiki wako. Hatusemi sisi tutajua sana kuperform, lakini kwenye kuperform bana nataka at least pale
Huyo ndo boss wako. Huyo ndo boss wako. Labda hatuwezi ongeza kwa sababu inaweza kuwa stage ndio ilikuwa mbaya.
Pengine ndio maana nakwambia pengine setup ya stage.
Pengine setup ya stage ilikuwa mbaya. Lakini sasa unajua pia
Ama pengine alikuwa yuogopa.
Unajua mimi huonaga hata at times mimi huonaga hata Diamond sasa hivi jana chupa za maji Yani ama kwa sababu ngoma zote Otile Brown nyingi Za utulivu.
Yuogopa labda ningeenda hapa mbele za Yarusha. watu za kutulia. Ndengene labda pengine za mahaba mahaba.
Sasa Za mahaba mahaba.
R&B za pole pole.
Alafu wajiji siku hizi unajua wajiji wanataka Abaton, inaitwa Abaton.
Washatoa gengetone.
Leo ni kufinish kuma leo kudonja sio kudunda nini. Au sio?
Pengine
Na wanataka hizo, sasa hatuwezi jua.
Labda pengine ndio maana wakaamua kumzoma.
Lakini alizomwa.
Yeah, akampiga bua hapo akatoka na kenda zake. Na sijui kama ameandika kitu chochote kwenye mtandao labda ama nini na nini, we'll see.
Akaondoka. Yeah, we'll see kama ataandika ama ataandika.
Lakini wasanii wa Kenya sio wote wanakuwaga hivyo. Kuna wengine wako fresh. Unaona kama Khaligraph akienda na interact na washikaji nini na nini.
OG ni OG bwana.
Yeah, watu wanampenda sana sababu ya ile wanasema engagement yake na mafans.
Ana engage, Ana engage na mafans fresh
Na by the way hata nimeona jamaa sijui kama bifu yao itaisha. Khaligraph na Octopizzo. Naona Octopizzo yasema hiyo nyimbo yake mpya ya Bang.
Ya Bang, eh?
Ameiba hilo jina la ngoma yake yenye alitoa miaka miwili iliyopita.
Niliona Octo aliandika kwa ni Instagram yake ama alisema I've seen now some people are now doing
my
yani sijui wana recopy ama sijui wanafanya nini.
Alisema they are doing the thing that I did 2 years back.
Yeah, 2 years back. Yani sasa hizo ngoma zake.
Sasa hizo ngoma zake za 2 years back yasema ndo watu wameanza yani majina si eti nini.
Ni majina.
Iko hapa nadhani nimeandika.
Lakini ni kupamba show. Ni kupamba show.
Hapa ameandika nini? Hata ameandika I think ni sijui ni Twitter hiyo ama nini. Ameandika ma Fat Boy wameanza kuphotocopy ngoma za Mavida.
Yeah, kuphotocopy, unaona?
Ngoma na Mavida Imbo.
The struggle is real.
Yeah. Lakini ni kupamba show kwa sababu hata yeye mwenyewe amenyamaza muda mrefu.
Hata kando na hivyo, hii ngoma yake ya Bang sidhani kama hata labda ilifanya poa sana. Maana kuna watu wengine hata hawajui. Hata ukiingia kwenye comment section ya hiyo post labda kuna watu wengine wanasema hiyo ngoma hatuijui, hatuijui.
True.
Sasa pengine anasafiria upepo pia.
Haya ni ndio nakwambia ni kupamba show.
Anasafiria upepo ya.
Ni kupamba show.
Anataka watu pia wajue hiyo ngoma yake ya Bang.
Hata inaweza kuwa pia sijui ile sijui umenyamaza sana. Sana anatumia Bang pia at least ku Na mi na respect kale nini Khaligraph Jones, na respect Octopizzo, wote ni wasanii wote wa Kenya wanafanya poa sana.
Watu hawakusikii. Yeah, wote wanafanya poa, wanafanya poa.
Unaona?
Na hizo huwa ni
Lakini pia wanafanya poa na wakati wao, wakati wa Octo ulikuwa wakati wa Octo. Octo alikuwa noma wakati wake.
ulikuwa wakati wa yeah. Alafu sasa hii Octo pia amebezi sana na Mayolo.
Hizo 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 sasa ni Mayolo, sasa anafanya project, anafanya ma project, anafanya project zake.
Nakumbuka aliwahi kuhojiwa kwenye nini moja akasema yeye ngoma zake hazifanyi poa labda Kenya ama East Africa, lakini kwenye huko yani zafanya fresh sana.
Lakini watu wanamuelewa. Watu.
Huko kwenye kule ambao yuko yeye yasema yafanya fresh sana.
Penye huko watu wanafanya fresh sana. Yeah.
Sasa sijui kama ni ukweli ama mapilau pia.
Ako na foundation zake pia, ako na foundation zake.
Yajua yeye mwenyewe. Yeah, of course, zile zinaitwa investment zingine apart from music.
Ako busy. Yule sasa ameamua kushika busy sana.
Yeah, let's say kitu kama hiyo.
Yeah.
So nyote bana mwafanya fresh na mkiendelea hivyo Bang, mimi ya Octopizzo pia nilikuwa sijui, lakini as of now labda nimejua.
Yeah. Utaifuatilia.
Na pia at the same time Khaligraph Jones bana, wewe bana, OG is OG.
OG ni OG bwana. Sasa ni wakati wake bwana, wacha upepo, wacha upepo uwe wake.
Yeah, anafanya poa.
Pia kuna time itafika pia.
Hata juzi I think last week alikuwa ingia live na nini na Rick Ross, alafu jamaa akamfanyia figisu.
Na nani vile na Rick Ross. Sijui alifanya nini. Aya, alifanya figisu.
Watawi, wanakuambia watawi.
Walifanya ile kitu. Walifanya ile kitu. Lakini
Aliripoti, wasema aliripoti akaunti yake.
Rose alisema kuna shida, tuko pamoja sana.
Yeah.
Yeah.
So ni kama mambo pia yamkubali sana.
Yamkubali, yeah.
Yaani majuu kule Khaligraph yani wanamtambua yani. I think kwa sababu pia style yake ya kuimba nini nini.
Wanamtambua. Ngoma zake nyingi reaction huwa zinatokea US sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa sana sana kwa marapa wale wa bigi wa bigi.
Yeah, kwa marapa wa big big US huwa wana react sana na hizo ngoma zake.
Yeah. Alafu pia I think yeye na ukaribu sana na Khaligraph ni sababu pia ya Belea ile.
Ya Belea. Sasa unajua huyu Rose pia yuko biashara.
Yeah, ile. No.
Yeah.
Of course, na wale si wajua ni ma brand ambassador. Yaani hiyo brand yao wote ni ma ambassador.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
So in Africa kikwetu kwetu kwa Kenya kule Khaligraph ndio yawakilisha, alafu kule kimayolo mayolo kuna kina Rick Ross.
Yeah. Yeah, true. Rick Ross mwenyewe.
Bana, kuna mahali wanasema 70% of divorced women are dating married men.
Yeah. Yeah.
Married men.
Yeah.
Meanwhile, they left their marriage because their man were cheating.
Yeah, true. True.
Hiyo unasemaje mwanamba?
True.
Babanto.
Wajua ukiangalia sahii, wajua
Sikizeni. Jamaa hajaoa huyo lakini anakwambia ana maushauri. Ngoja tumsikize yeye kwanza.
ukiangalia sahii utaona mademu wenyewe hawataki ma single boy. Hawataki watu ambao hawajaoa. Wanataka yule ambao ameoa. Wewe jiangalie utaoa. Na meshi zangu wengi sana wakioa, wanasema bwana mimi nilikuwa sioa.
Siseme mimi hapa pesa zako.
Ah,
Mimi niko hapa.
wewe utafutwi, wewe una mtu mmoja tunapendwa. Utafutwi wewe. Lakini na meshi zangu wengi wanasema na mfano wa kuhusu wewe.
Hata mfano huo unihusu mimi. Asante.
Wewe labda hujaniambia. Lakini kuna meshi zangu wengi wananiambia, da mwanangu ukioa ndio mtu wana maua kibao. Unatafutwa. Sijui kama unanielewa. Lakini kama hujaoa, jangwani bro.
Wewe vipi? Jangwani?
Mimi niko jangwa sasa hivi, sielewi.
Ah, basi list yako ndefu bana.
Unaona? Lakini cheki. Ngoja, mimi niko jangwani, lakini cheki. Hiyo ni kweli. 70% mademu wengi sana wana base na mabwana za watu.
Yeah.
Na hao ni madivorced ladies.
Yeah.
Na waliacha bwana zao kwa sababu gani? Walikuwa wana cheat.
Ambua asidi ya mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Yeah, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Na hivyo ndio huwa inaendaga.
Yeah. Yeah.
Hata kwa ma boyfriend na ma girlfriend kabla hata hajaoana.
Yeah, true.
Huwa mtu unaojua kabisa. Kuna wengine wanajua huyu ana boyfriend ama huyu ana girl, sorry, huyu ana boyfriend.
Yeah. Yeah.
Si ni mademu kwa mademu.
Yeah, mademu kwa mademu.
Wanajua huyu ana boyfriend lakini bado ataweka mtiti hapo. Ataweka mtiti hapo hapo na yeye hapo awe hapo hapo yani.
Kwanza mostly mimi naweza ambia kitu kimoja jamaa. Mademu mostly kwa mademu. Usiambie marafiki zako utamu wa ndoa yako. Hata kama si ndoa, hata kama ni urafiki tu.
Figisu tuzaanzia hapo.
Usiambie marafiki zako chenye yaani kitu kizuri chenye unakipata kwa mume wako ama kwa jamaa wako.
Au sio?
Yeah.
Hapo ndo watatumia na wao wanataka kupata na huo utamu wasikie.
Kwa sababu wao ni rafiki zako, so watatumia ile weakness yako kumpata mzee wako, kumpata huyo jamaa wako.
Kumpata jamaa wako. Na hivyo ndo huwa inafanya.
Na pia usiweke jamaa wako karibu, usituweke sisi karibu na marafiki zako.
Yeah. Hutaki kuwa karibu na marafiki za mademu wako.
Kweli? Ni kweli?
Kweli bwana ndio yasema.
Usiniweke karibu mimi na rafiki zako.
Si maneno yangu. Lakini kweli.
Yeah.
Yeah, that's true.
Usiniweke karibu na rafiki zako. Sijui shem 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 sitaki.
Waamini kuna urafiki wa mwanamume na mwanamke?
Hakuna.
Kwa nini?
Hakuna ubesti sijui.
Anakuambia una demu mmoja ambaye mwanao huyu hajui kuongea tu, hakuna story nyingi.
Labda kama yeye yuishi Dubai, mimi niko zangu Goa, tutaongea sawa.
Upo tu kokote kule.
Hakuna.
Uko sure?
Hakuna.
Hakuna yeye mambo mmoja ambaye uko naye kindakindaki.
Hakuna. Wewe unaye? Ah, wewe urusha kwangu, wewe uko naye?
Sina mimi.
Hakuna.
Sisi tushaoa ndugu yangu, tulishatoka ushikaji.
Sasa mimi ndio maana sitaki. Ona nini? Ona nini? Ndio maana nakwambia mimi sitaki urafiki na mwanamke. Sababu sijaoa.
Sasa utaki kuja oa alafu utaki urafiki na mwanamke?
Nakwambia sitaki marafiki mademu bana.
Si lazima uwe na demu ndio uoe Banto.
Ah, ndio nakwambia sitaki marafiki mademu wengi. Kama ni mmoja mmoja huyo ambaye wewe ndio atakuwa mamazi. Ah, hakuna marafiki, hakuna hata hakuna bana, tusizenguane.
Hakuna urafiki wa mwanamume na mwanamke Mimi hapo bana, kama wapo jamaa, sijui basi mtakuwa mwa survive vipi, pengine mushare na sisi tips bana, kwa sababu it's hard especially kwenye ulimwengu wa sasa.
Kwa sababu uona kwa sisi wanaume, mimi ni mwanamume, wewe ni mwanamume, unaelewa. Wewe unajua tu wewe unaonaga nini kwa yule demu. Na unajua na jamaa, lakini Wewe unajua tu demu atakuja na beste.
Sana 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 wanaume tuna shida.
Lakini sasa wewe unajua tu, unajua na jamaa. Jamaa akitrip tu kidogo afu unajua ai mali nimeemea hii. Yaani mali nimeiemea mida hii.
Yeah, friends with benefits. Kunazo friends with benefits lakini
Asikia bestie alini cheat, alafu alivyoni cheat hata nimetoka kwa nyumba yake.
Alafu
Naambia njoo, kitanda wakitengeza fresh.
Wajua sympathy nyingi ndio pia yaelekea yapelekea huko yani.
Yeah, sympathy.
Mtu anaweza kuja, oh, sijui boyfriend yangu ana nini, sijui ana nini, kuelezea matatizo ya boyfriend yake.
Hiyo, hiyo pole pole tu.
Ukimwona ya kuelezea matatizo ya boyfriend yake, kama wewe humtaki ama kama huna nia mbaya na yeye, bora tu achane na hizo story.
Yeah, true.
Maana ukianza basi unajua akikwambia hivi mwambie hivi, basi akikwambia hivi mwambie hivi. Sio watu wote wanaweza hiyo, unajua?
True.
Sio watu wote wanaweza. Mimi I don't know, but ushikaji wa mwanamke na mwanamume, yani sijui labda muwe mmeshibana kiasi gani mpaka muweze kusurvive.
Yeah, true. Kama umeolewa wewe mwanamke umeolewa. Ukiwa sijui ati wapigiwa masimu, sijui ati nini, usi entertain mtu. Ukientertain tu, unaona entertainment ambayo una entertain hiyo itakukost kwa sababu mimi sijaingia kwa ndoa, lakini hizi vurugu movie ziko kwa ndoa bro. Yaani wewe ibilisi yazunguka tu.
Anataka kuniuliza. Siku zote huwa namwambia.
Ibilisi yazunguka tu, shaitani yazunguka tu.
Vurugu kwa ndoa wapi?
Yaani waangalia tu mzee.
Shaitani, anasema shaitani. Eh bana, mimi bana Banto bana nasikia enda zako Amerika bana.
Ah, Amerika wapi bana?
Nasikia enda zako Amerika. So Banto will be off for a while. Ama nasema wrong?
Yeah, me okay, I'll be off for a while. Yeah, time imefika bana. I just want to go and greet my family back at home.
Yeah, sio.
Yeah, my mother is missing me so much. My sisters also miss me. And also my friends also do miss me. And I also want to go home.
Hey.
Also my woman misses me so much.
Aha, amesikia hiyo. Hiyo ndio umalizie tu mke wake ama woman wake bana.
Kama huko bana, you miss me so much.
Au sio?
So I'll be out for a while.
Yeah, of course, yeah.
I'll be out for a while for like 2 months. So probably nikirudi tutarudi tena.
Yeah, tutarudi. So in the meantime vile Banto hayuko, maybe we'll be having someone else.
Just wish me a safe journey and also a very good vacation back home.
Yeah. Wewe uende salama, ufike salama, utuletee mabuyu bana.
It's okay. Na achari.
Wanakwambia unataka mabuyu na achari na papa.
Na achari na koko ama?
Ha?
Achari na koko ama?
Kali ile ambayo yajua nkali ile kongi ile. Achari ile pale Mwembe Tayari ile.
Haina noma.
Tuletee na korosho na njugu.
Au sio?
Maanake huku hatupati vitu achari achari, unaambia achari achari.
Achari, achari, yeah. Ah, sawa.
Hatupati achari achari. So in the meantime ile Banto hayuko, either we'll be back with someone else tuendeleze kipindi ama we'll see what we will do, au sio?
Ah, yeah.
So mimi bana nakutakia kila la heri.
Shukran.
Uende poa, wasalimie jamaa bana.
Shukran.
Na nyinyi ambao mnatutazama bana, mtakieni bana mwanetu wa 94 safari njema, au sio?
Shukran bana, shukran bana.
La mwisho basi la kuambia.
Ah, la mwisho mimi ni yale yale tunawaambia bana. Ekeni wapenzi wenu vizuri, muwapatie pesa.
Si ati wewe umeoa alafu demu wako ndo yasumbua ex wake akimwambia nitumie, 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 nitumie. Angalia kama umeamua kuoa bana na unajua wife wako ni housewife bana, mshughulikie. Yeah, take care of that woman. Take care of her. Kama huwezi mfungulie biashara pia msaidiane, lakini kama hutaki afanye kazi, make sure you take care of her. Make sure unamnunulia chenye anataka. She gets what she wants.
Kabisa.
Na pia niko sure atakupenda. Pamoja.
Till next time bana.
Adios.
See you.